KIKWETE kuitawala nchi kwa mgongo wa Mama Samia. Na ikumbuke kwamba baada tu ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, amekuja Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama ulikuwa kuwepo kwenye utawala wa awamu ya nne na uliona utawala wa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, basi itakuwa ni wazi kabisa kugundua kwamba Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anaongoza serikali ya awamu ya sita kwa kivuli cha Mama Samia Suluhu Hassan. Kivipi? Ikumbukwe mara tu baada ya kuapishwa kuwa rais, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa karibu zaidi na Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na baada tu ya kuapishwa alianza kazi ya uteuzi, ambapo ikumbuke katika uteuzi alianza na mawaziri, ambapo mawaziri wengi ambao aliwateua hakuwa akiwatumbua, hakuna aliyetumbuliwa aliyefukuzwa kazi moja kwa moja. Anatawala design kama alivyokuwa anatawala Kikwete, kumtoa mtu kategori hii kumpeleka kategori hii, kumtoa uwaziri wizara hii kumpeleka kwenye wizara nyingine. I mean hana kitu cha kusema amemtumbua au hana ile uongozi wa Magufuli wa kusema anamtoa anamweka mtu mpya kabisa ambaye hakuwepo kwenye listi. So hilo ni jambo moja ambalo kama uliutazama vizuri utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa akilifanya hivyo. Kikwete alikuwa hatumbui watu, ila alikuwa anawahamishia idara. Kama amevurunda kwenye idara labda ya polisi, anamtoa anampeleka idara ya jeshi. Akizingua mkuu wa mkoa fulani, anamtoa anampeleka ukuu wa mkoa sehemu nyingine. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Kikwete ana drive nchi kwa kivuli cha Mama Samia Suluhu Hassan. Na kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wamezuiliwa au walikuwa wakidaiwa mikodi mikubwa na katika utawala wa Magufuli, hivi sasa wameruhusiwa kuendelea na biashara, na ikumbuke kuwa amefanya mapinduzi katika idara ya TRA. Hizo zote ni idea za Kikwete au utawala wa Kikwete ulikuwa ukiruhusu sana wawekezaji wakubwa, wafanyabiashara wakubwa waweze kuwekeza nchini bila kubuguziwa na makodi makubwa ya serikali. So jambo kama hili hapa ambalo analifanya Mama Samia Suluhu Hassan ni idea kutoka kwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne. Lakini jambo lingine ambalo pia amelifanya Mama Samia Suluhu Hassan linaloonyesha moja kwa moja anaongozwa na Kikwete ni kuruhusu wale mafisadi baadhi ambao walikuwa maadui wa Rais Magufuli kuweza kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Ikumbuke kwamba mfano mzuri ni Nyalandu. Nyalandu alikuwa ni fisadi, na ikumbuke kwamba alikuwa chesed, alishift kutoka CCM kwenda Chadema kutokana na kujilinda kipindi cha Rais Magufuli. Lakini hivi sasa Nyalandu ameruhusiwa kurudi CCM na amepokelewa kwa furaha na nderemo. Unaona hii ni baada tu ya kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Na ikumbuke kwamba Nyalandu alikuwa rafiki mkubwa wa rais wa awamu ya nne, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. So unaweza ukaona ni jinsi gani mambo ya Kikwete yanavyozidi kupamba moto na anamdrive Mama Samia Suluhu Hassan atawale nchi kama ambavyo alikuwa anatawala yeye Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. So baada ya kifo cha Magufuli, mambo yanayoendelea ni mambo ya utawala wa Kikwete, lakini kwa kivuli cha Mama Samia Suluhu Hassan. Kitu cha tatu unaweza ukaprove kwamba Mama Samia anatawala kwa akili ya Kikwete ni safari za kimataifa, I mean safari nje ya Tanzania. Ameshafanya safari Uganda, akarudi Tanzania, lakini baada ya hapo tena amefanya safari nyingine ya nje ya kimataifa ambayo ni Kenya, na kwenda kuboresha umoja. Lakini maneno pia aliyozungumza ni kama ya Kikwete kurudisha uhusiano wa kimataifa. So kama ulikuwa ufahamu hili kwamba Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anaongoza nchi kwa kivuli cha Mama Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kusikiliza.